Karibuni ndugu watazamaji, ni mimi karibuni ndugu watazamaji, mimi mtangazaji wenu Gilbert Shayo nikiwaletea kipindi chetu kizuri kabisa cha unabii wa mwaka. Tunawaletea matukio mbalimbali yatakayofanyika kwenye mwaka mzima, mwaka 2025, na nafikiri mara nyingi mmekuwa mkisikia juu ya mtumishi wa nabii wa ishara Tanzania.
Ndio, ndio. Yes. Ndio.
Amekuwa akisema mambo mengi na kweli ya mengi yamekuwa akitokea, na tumekuwa tukiona mambo mbalimbali yakiwa yanafanyika ambayo mengi yamekuwa akiyasema na baadaye yanatokea. Sasa leo nimemtafuta ili niweze kuongea naye nijue nini hatima ya nchi yetu leo na baadaye.
Kweli kabisa. Kweli.
Karibu mtumishi uweze kuwajulisha Watanzania nini kinachoendelea kwa sasa hivi.
Amina. Mungu akubariki mtangazaji wangu leo ambao ameamua kuja leo jionee mwenyewe. Huyu mtangazaji amekuja anasema na yeye anataka aone kwamba ni kweli ambayo waga yanasemwa pale ambayo anayaona yakitukia, yaani anakuwa haelewi elewi, nataka naye ameshiriki kipindi ili aone. Unakumbuka, nadhani kuna video utaiona baadaye hapo mbele ya mtu aliyetoka, mtumishi wa Mungu aliyetoka Mbeya kutaka kujua, na yeye amekuwa akishuhudia tu, anasema nilikuwa nasikia tu habari ya mtumishi ambaye akisema mambo yanatokea. Labda niseme namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema, kwa ajili ya taifa, maana neema hii ni kwa ajili ya taifa. Na nikukaribishe katika kipindi hicho ambacho umekaribishwa cha unabii wa mwaka 2025, na leo ni tarehe 31 mwezi wa 12, kama unavyoona video ikiwa inaruka hewani tarehe hii. Na bila kupoteza muda, nikumbushe tu watu ya kwamba miaka iliyopita nilitabiri mambo mazito kwenye taifa hili, nikianza na unabii wa msiba wa taifa ambao umepita. Nilitabiri mwezi wa kwanza tarehe 25. Kwenye posti zangu ukienda kwenye Facebook utakuta ndio nabii wa kwanza kutabiri taifa kupatwa na msiba. Nenda tukaandike maneno haya kwenye peji yangu, andika maneno pale ukisearch kwenye peji yangu Nabii wa Ishara, afu andika Chato Chato Chato, alafu scroll, tafuta mpaka ukutane na posti imeandikwa Chato Chato Chato. Nasikia sauti ya maombolezo Chato. Nilitabiri kipindi ilikuwa ni mwezi wa kwanza, kabla ya dalili yoyote ile ya matukio kwenye nchi. Manabii wote waliotabiri pale baada ya pale ni manabii ambao wengine walisikia tu taarifa ya kwamba mheshimiwa haonekani, ndio wakaanza kutabiri. Wengine walipata taarifa za siri, ndio wakaanza kutabiri. Wengine waliona posti hii, ndio wakaanza kutabiri. Na baadhi yao niliwafungia nikawaambia hawatakuja kutabiri tena, na watu wote mmeshuhudia hao manabii waliokuwa wanachukua posti hizi na kutoa hawakutabiri tena. Matukio baada ya hapo niliyotabiri, mtangazaji, nendeni mkaangalie msiba wa TB Joshua, nilitabiri mwezi wa 5, yeye alifariki mwezi wa 6. Nilisema umuombee sana, ana magumu anayopitia miaka 10 iliyopita ambayo imetenganisha baina yake na familia. Na mwezi wa 6 nikatabiri kuna msiba mkubwa wa kiongozi ambaye si mwanasiasa. Mwezi wa 5 nimesema umuombee. Mwezi wa 6 nikatabiri kuna msiba mzito wa kitaifa, wa kimataifa ambao habari za kimataifa zitasema. Nilikuwa niko Mombasa wakati natabiri unabii huu, na mtumishi wa Mungu TB Joshua aliondoka. Matukio makubwa katika ulimwengu, watu wengi walishangazwa na tukio la vita vya Ukraine na Russia. Nilitabiri mwezi ule wa kwanza kwamba mwezi wa pili ninaona kutakuwa kuna vita ndani ya Russia, lakini nashindwa kuelewa vita hiyo itakuwa inahusu ndani, yani wenyewe Russia kwa Russia ama wanapigana na taifa gani? Nilitabiria vita ya Russia kuingia vitani, na mwezi wa pili ikatokea vita ya Russia na Ukraine. Nilitabiri mambo mengi sana, Kariakoo kuungua moto mpaka watu wakani edit wakasema aliyesababisha moto Kariakoo amekamatwa. Mtangazaji waliniedit jamaa wakasema nimesababisha moto, lakini kiukweli ndani waliweka ile video ya unabii niliutoa ya kwamba kutatokea moto mwezi huo, kwa sababu natabiri kila mwezi matukio ya kitaifa. Wewe uliokuwa uamini, chukua data za video hii, share kwenye page yako, alafu fuatilia uone ninayosema.
kama hayatokei. Nisipoteze muda, ungependa nianzie wapi?
Mtumishi, tumekusikia na nadhani Watanzania wanakuangalia hivi leo sasa.
Ndio.
Labda niseme kwa kweli inawashangaza watu na hata wengi wanaweza wasielewe, lakini uhalisia ndio huo.
Ndio.
Labda nikuulize tu swali la kuhusu nchi yetu Tanzania. Tutazamie kitu gani kuanzia sasa hivi kwa ajili ya taifa letu Tanzania?
Okay. Sawa sawa. Asante mtangazaji kwa swali, kwa niaba ya watazamaji na watu wengine watakaokwenda ambao mnafuatilia video hii na unabii wa mwaka. Watu wengi sana huwa wanasumbua inapofika tarehe hii, wanataka kujua. Nimesema majira ni majira ya damu na maji, yaani majira ya uzazi. Wakati wa kuzaa kunatokaga damu na maji, ndio majira haya. Nini kinatokea katika mafumbo ya majira haya? Mafumbo ya majira ya damu na maji yenyewe, maana hiyo ni ishara yenyewe ni hii. Kwanza kabisa tunakwenda kupoteza viongozi na watu maarufu kama vile wasanii wakiambatana na watangazaji, watatuaga dunia. Tena hiyo itakuwa kitaifa na itakuwa kimataifa, lakini nazungumza kitaifa. Watapoteza hao, watapotea hao kwa njia mbalimbali, kwa sababu mwaka huu huo unaoanza kesho wa 2025 utasongwa na ajali za anga, ajali za barabarani na ajali za kwenye maji. Ni mwaka wa damu na maji. Kuna mazuri hapo. Ukiona maji maanake kuna mazuri, ukiona damu maanake damu ilichanganyikana na maji. Kuna mazuri na mabaya. Sasa mambo yatakayotokea nimesema ni ajali za ndege, magari pamoja na usafiri wa kwenye maji. Lakini kuna kashfa na migogoro mingi ya ndoa na mahusiano kwa watu wenye majina inakwenda kuibuka kiwango kikubwa sana. Lakini siri za mambo ya watu wazito zinakwenda kufunuka kiwango cha juu sana. Lakini pia mgogoro, labda hiyo mgogoro niache kabla ya mgogoro. Wakulima wajiandae kwa ajili ya kulima sana. Mvua zitakuwa nyingi mpaka na mafuriko yatakuwepo, mpaka na mafuriko yatakuwepo. Kutakuwa na mgogoro mkubwa tunapofunga mwaka wa viongozi wa kisiasa. Yaani tukifunga mwaka wa 2025 na migogoro mikubwa ya viongozi wa kisiasa, kutakuwa na mgawanyiko ndani ya vyama. Yaani sio, yaani mgawanyiko katika vyama, kwa maana kwamba kutakuwa na mgawanyiko katika vyama. Achana na hiyo kawaida kwamba kuna uchaguzi na kutakuwa na mambo kama hayo. Nazungumzia CCM itakuwa na mgawanyiko yenyewe na Chadema itakuwa na mgawanyiko yenyewe. Labda kwa upande wa Tanzania mambo kama hayo ndiyo tutakayotarajia, kufiwa na viongozi wenye majina. Wengine wameshapumzika kwenye kazi za uongozi, lakini wengine wapo, na wengine hata majina yao ningeweza kutaja, lakini kwa ajili ya usalama siwezi kutaja, siwezi kutaja. Labda kama kuna swali linalofuata hapo, kama itanilazimu kutaja, labda kwenye maswali yako,
Nakushukuru mtumishi. Nafikiri kuna swali langu la pili hapo umeshanijibia, kwa sababu nitaka nijue hali ya viongozi wa siasa nchini Tanzania.
ila nimeligusia tu, lakini sijalijibu, sijalijibu.
Nafikiri umeligusia, labda kama ungeweza kulichambua vizuri. Swali langu lilikuwa ni hali ya yaani kujua hali ya siasa kwa mwaka huu.
Okay, kwa mwaka huu kwa kifupi, hali ya siasa ya mwaka 2025, watangazaji na wote mnaotazama, kwanza kabisa vyama vikuu hivi vya upinzani, vyama vikuu hivi yani CCM na Chadema, mimi naita hivyo ndio vyama ambavyo ndio vipo vinavyoshindana. Hivi vingine ni vinasindikizaga tu wakati mwingine, Sividharau, lakini nasema tu ukweli, hivi ndio vyama vinavyopambana. Na ningetamani sana watu wanasiasa kama wanafanya siasa ya kweli wavunje kabisa huo mtazamo wa kuwa na vyama vingi namna hiyo, watafute chama chenye nguvu kama Chadema waungane huko, vinginevyo watapiga mark time miaka mingi sana. Sasa hali ya kisiasa kwa swali lako unalouliza itakuwa hivi. Kwanza kabisa, Chadema kama wana uchaguzi wa ndani, yaani Chadema uchaguzi wa ndani na CCM uchaguzi wa ndani. Chadema kama wana uchaguzi wa ndani, mtu atakayekwenda kung'ara kwenye huo uchaguzi na kushinda vizuri, kama atafanya uchaguzi huo, ambaye anaweza kashinda vizuri bila shida yote, ni Tundu Lissu. Tundu Lissu ana majira ya kwenda kushinda vizuri. Mwenyekiti wake wao wa zamani kwa mwaka huo atakuwa na dhoruba, atakuwa na dhoruba kabisa mpaka na kiafya aombewe. Niseme tu kwa ajili ya msaada wa muombee, nampenda sana huyo mpambanaji wa kisiasa, ndio anasababisha hata CCM inawajibika kufanya mambo haraka vizuri, kwa sababu yupo mtu kule anasumbua. Yaani chama cha tawala bila chama cha upinzani, nguvu ya chama tawala haipo. Itakuwepo kama chama cha upinzani kipo, kwa sababu ina push wafanye mambo kwa ustadi na kwa usahihi, wakiogopa mkosoaji. Mtu yeyote akikosa, hata kanisa lingekosa shetani, kanisa yani Wakristo wangekosa shetani, wangekuwa dhaifu dhaifu sana. Ndio hivyo CCM ikikosa upinzani, yani haina maana yoyote. Kwa hiyo naipenda sana, napenda sana vyama vya upinzani, tena viendelee kuwa hai, na napenda CCM ikiwa itatekeleza majukumu yake vizuri, kwa sababu inatikiswa na wapinzani. Yaani napenda mashindano yaendelee hivyo, ili Chama cha Mapinduzi kifanye kazi kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo Lissu ndio atakayeng'ara kwenye uchaguzi. Chadema itaingia katika mgogoro wa ndani wakati wanaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Basi wenyewe wajitengeneze, wajipange vizuri ili wasivurugane. Ni chama kinachotegemewa kuleta upinzani mzuri kwenye chama tawala, ili tuweze kuwa na chama chenye nguvu kinachokuwa kimeshinda. CCM itaingia uchaguzi mkuu ikiwa na usaliti, watasalitiana wenyewe kwa wenyewe humo ndani. Viongozi wa awali wa CCM, yaani wabunge wengi, wanakwenda kusalitiwa na kutolewa kwenye viti vyao, kama vile mti unapokuwa umekauka na kutikiswa unapukutisha majani, ndivyo watu wabunge wa CCM wengi wanakwenda kuondolewa, wataingia wabunge wapya. Naiona CCM ikipokea wabunge wengi wapya. Chadema na yenyewe, yani hali ya kisiasa ya mwaka kesho, hali ya kisiasa kwa ujumla ya mwaka kesho kwa Chadema na kwa CCM, wote hawa kwa pamoja itakuwa ni kupata viongozi wapya. Kwa hiyo Chadema itapata viongozi na CCM itakwenda kupata viongozi wapya, sio hao waliopo. Wabunge wengi wanakwenda kuanguka. Mimi nasema hapa na mtathibitisha huu unabii, na ni mwaka wa kuchipua, machipukizi yatakwenda kuingia 2025 kwenda 26, tutaingia tukiwa na bunge lina sura mpya nyingi. Hicho ndio ambacho Mungu amefunua, sio mimi. Mungu amefunua, nami nasema alichofunua Mungu. Labda kuna swali lingine nafuata.
Mtumishi, inasikitisha na inahuzunisha na inafurahisha pia.
Ndio.
Labda niseme kwa hayo machache ya kuhusu siasa, labda niulizie kuhusu hali ya viongozi.
Siasa, ndio. Kwa hiyo viongozi kama viongozi nataka ujue.
Viongozi kama viongozi.
Sasa hapo ndio muwe makini waombaji. Najua baadhi ya viongozi ni wa Kristo, wengine wako huko. Leo mwaka huu ndio mwaka pekee nitafunua mambo kwa undani zaidi kuhusu viongozi. Tuanze kabisa na rais. Rais atapata msukosuko nafsini, aombewe afya yake, aombewe safari zake, kama nilivyosema hata katika kavideo kadogo hapo ambako tukaona ama umekaona. Aombewe afya yake, aombewe safari zake, alindwe ipasavyo.
Moyo wa rais utahisi kujiengua katika nafasi yake. Sio kwamba ataenguliwa, bali atasukwasukwa kiasi ambacho atajisikia tu sieli nipumzike tu niachane na hii. Atakata tamaa, atajisikia kukata tamaa kabisa kwenye nafasi aliyonayo. Kwa hiyo inamaanisha akiamua kujiondoa kwenye hiyo nafasi, pia watu wasishangae. Sio kushindwa kwenye uchaguzi, akiamua kujiondoa watu wasishangae. Sisemi ajiondoe, anajiondoa, ila namuona akiwa kwenye vita ngumu kweli kweli, ambayo asipovumilia ataamua kupisha kwamba afadhali nipishe tu mwingine agombee, ila haonekani kwamba akipisha inaonekana ana vita kali kwenye utawala wake, kwenye kuelekea uchaguzi huo. Kuna watu watagawanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi na watamsumbua sana. Kuna kundi la walinzi tu wa amani ndio watamtia moyo, yani Mungu ananionyesha kundi la walinzi wa amani ndio watamtia moyo rais atiwe nguvu ili aendelee kushikilia kiti chake, hivyo aombewe. Yaani kuna hatari naiona kwa rais kwenye afya na naona hatari katika hali ya kawaida ya kimaisha. Kwa hiyo alindwe kwa ajili ya usalama wake, alindwe sana hata kwenye safari zake, alindwe sana. Lakini pia kwa vile ninaona usaliti, basi alindwe sana katika maeneo yote ambayo anapitia katika masuala ya uongozi na kwenye afya. Watu maarufu viongozi, nitawaelezea hali zao baadhi. Waziri Mkuu naye ajihadhari na usaliti. Kuna usaliti utamwandama Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, japo akipambana atavuka, ataendelea kuwa na uongozi wake, ila atakuwa na usaliti ambao unamtaka aondolewe ama aishie mwakani, asiendelee kuwa kiongozi. Lakini mimi namuona tena kwamba akipambana anakwenda kuwa kiongozi mwaka unaofuata tena. Unaona? Kwa mwaka unaofuata atakuwa kiongozi, yaani mwaka 2026 anakuwa kiongozi. Kwa hiyo ina maana 25 anaonekana atakuwa na mapambano ya kumtoa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo anaweza kaondoka kweli. Asipopambana ataondoka. Lakini akipambana anashinda, anapita bila shida. Namtia moyo kwenye hilo kwa sababu ni unabii, sio kwamba namfahamu ama ni namna gani. Yaani kiunabii anaonekana atashinda, lakini akiletewa legelege anaishia mwakani. Kwa sababu anaonekana anafika mwisho, yaani kuna usaliti unamfikisha mwisho ili asiendelee kuvuka. Lakini akipambana kwa neema ya Mungu ataendelea. Kuna mtu anaitwa Nape Nnauye ambaye anaonekana amezimishwa nyota yake. Na habari njema kwake, ila huyu jamaa kwa kweli aache kiburi. Aache kiburi. Mimi kama mtumishi wa Mungu namuonya kabisa, aache kiburi. Kiburi ndio kilichomshusha. Kiburi ndio kimemshusha Nape. Lakini nina habari njema kwake. Inawezekana amemlilia Mungu, ametubu. Na habari njema, mwakani atainuliwa. Lakini aombee sana kama na wazazi wake, anaonekana anaweza akampoteza mtu muhimu sana kwake, ila yeye anainuliwa, anapanda tena ngazi kwenye masuala ya kiuongozi. Umenipata hiyo mtangazaji? Kwa hiyo Nape anainuliwa tena, pamoja na kwamba usaliti ndio unaendelea kumsumbua, lakini atainuliwa. Yaani atainuliwa na akigombea uongozi atachukiwa sana wakati wa kugombea kwake, na atapigwa vita sana, na ikiwezekana pesa itatumika kumshusha. Lakini akimwomba Mungu ni mwaka wake wa kushinda, ila akifanya mchezo, kwa sababu atakuwa anafanya, ataingia kwenye uchaguzi akiwa katika hali ambayo ni ya vita, ambavyo yani pesa itatumika ili kumletea matatizo. Sijajua itatumikaje, Mungu anajua. Nape huyo. Kuna mtu anaitwa January Makamba, ataandamwa na roho ya kukataliwa mwaka huo. Kushinda kwake ni kwa vita, kama atataka aendelee kugombea. Yaani ushindi wake ni mdogo, na kama atataka kushinda kihalali Ni lazima apambane, kwa sababu inaonekana ni masuala tu ya mbinu za kivita ndio zitamfanya ashinde, lakini hivi hivi roho ya kumkataa imemwandama, na ninachokiona ni kupoteza tu nafasi yake. Ni nini? Kupoteza nafasi yake, kukataliwa ndio zitamwandama. Kwa hiyo atumie mbinu hapa, nimesema nilipokuwa naona, nimesema atumie tu mbinu nyingine, labda za kiroho, labda amwombe Mungu sana, Mungu amrehemu, amuingize kwa neema. Lakini kwa hali ya kawaida Makamba mwakani ana maombolezo kwenye nafasi yake, maombolezo hata katika hali ya kifamilia yake atapitia wakati mgumu wa maombolezo wa mambo ya maisha yake. Kuna mambo mtayaona. Naomba swali lingine.
Kweli kweli mtumishi,
Kuna viongozi wengi, lakini nataka niishie wachache ili iwe ishara.
na hiyo ni unaona wapo wengi kwenye listi yako, inaonekana hapo ukiamua kutaja utataja mengi.
Ndio.
Basi labda nijikite kwenye swali lingine, maana hapa tumekuwa tukiongelea masuala ya siasa na viongozi wa kisiasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda nijikite katika viongozi wa kidini na hali ya kidini katika nchi yetu itavyokuwa.
Ndio. Mambo ya dini. Aha, sasa hapa nizungumzia habari ya kanisa la Mungu Tanzania ama watu wa makanisa hata yasiyo ya Mungu.
Mimi naona uongelee makanisa yote kwa pamoja kwa sababu
Yaani mimi nasema kwamba hata yasiyo ya Mungu namaanisha siku hizi kuna makanisa ya aina nyingi. Kwa hiyo mimi nazungumzia tu kanisa.
kanisa
Sasa huko ndani kama kuna tofauti watajua wenyewe.
au tuseme dini.
Haya, twende kwenye dini, kwenye upande wa dini, sawa. Sawa. Swali lako gumu kweli. Haya, mimi nataka niende kwenye Ukristo. Kwenye Ukristo. Kwenye Ukristo nitataja makanisa yanayojulikana kama makanisa. Lengo la haya, kwa vile umeniuliza, nitaelezea watu ili waombe makanisa yao. Tuko pamoja? Mwaka huo mwaka kanisa ambalo wanapaswa kuomba sana. Nitaanza na kanisa hapa la Anglican Tanzania pamoja na dunia. Hawa wataondokewa kwa kuomboleza, maana yake watafiwa. Inaonyeshwa Anglican watafiwa. Hapa Tanzania watakuwa na msiba, lakini watakuwa na misiba pia huko kwenye mataifa kimataifa. Anglican wanaingia majira ya nyoka, watafiwa. Kwa hiyo waombe dhidi ya misiba, dhidi ya mauti, wafunge hizo roho. Kanisa la SDA Seventh Day, hawa wa Sabato duniani watakuwa na migogoro na Anglican watakuwa na migogoro mizito ya kiuongozi na kufiwa. Hawa SDA pia watafiwa na kuwa na migogoro mizito ya kiuongozi ambayo wanaweza hata wakafarakana. Mungu awasaidie, waombeane wenyewe. SDA wajiombee na waombeane wenyewe. Anglican. KKKT wanaondokewa kwa sura mbili, msiba na mtu anayeondoka labda amestaafu, atastaafu ama anajitenga na KKKT. Watakumbana na mfarakano ambao utasababisha mtu aondoke KKKT. Kwa kifupi imeandika wataondokewa na mtu muhimu, tena kiongozi ama viongozi, na watakuwa na mgogoro wa kufarakana. Kanisa la AIC inaitwa AIC inaitwa nasema wenyewe unafahamu AIC, sijui inaitwaje, sijui ina jina lingine jina gani, lakini kuna kanisa linaitwa AIC. Wao watakuwa na mgogoro na msiba, mgogoro wa viongozi na misiba ama msiba, ni lazima watafiwa. TAG, haya walioyaona mwezi huu mchache uliopita ni dalili tu. Mwaka kesho TAG inakwenda kuondokewa tena. Mwaka 2025 TAG bado huo mzimu wa kuondokewa unaendelea. Wataondokewa tena na viongozi wengine, aidha kwenye kifo ama kuachana nao, wanaachana na TAG. Yaani watayaona haya na watachukulia kama utani tu kwenye huu nabii wako majira ya 9 na 2 Wanaachana na wanafarakana na kuachana. Kwa hiyo wataachana kwa njia zote. Na miongoni mwa mtu ambaye atapitia sana ni huyo Barnabas kutoka mbali, ambaye ni askofu wao mkuu, na pito lake limeanza mwaka huu na kuondokewa, na mwaka kesho tena itaendelea kuondokewa na watu, si kwa kifo tu, bali kuondokewa, watu wanatoka kwenye dhehebu wanaenda kwenye mahali pengine, lakini pia kuna msiba utatokea TAG. Kuna huduma ya Arise AIC inaitwa African Inland Church, nimekumbuka. Hapo kuna hii Arise and Shine, hii Boniface Mwamposa, huyu naye atakumbana na mgogoro, na mgogoro wake huyu upo, lakini watu hawawezi kuona kirahisi. Imeanza mwaka huu, anapitia huyu mtumishi wa Mungu kuanzia mwaka huu. Hebu akae vizuri na Mungu, amhubiri Mungu vizuri, wakati wa kufunuliwa mambo yaliyojificha ndani ya huduma yake yanakwenda kufanyika. Yaani kuanzia mwaka huu nafikiri amepitia kufiwa watu wamefariki wa karibu yake, na imeenda sawa sawa na unabii wa mwaka huu. Lakini mwakani ni kuondokewa, sasa ni kufiwa ama kuachana na watu, na kutatokea nini? Ni mafarakano yatakayotokea, yatalenga nini? Pengine ni kwa ajili ya mambo mbalimbali niliyosema kwenye unabii ya mwaka yatakayopata nchi na dunia, pengine na yeye yatagusa. Watu wamwombee usalama wa maisha yake, wamwombee pia mahusiano yake na watu alionao ama madhehebu alionayo. Kuna kufarakana kwa huyu Mwamposa kwenye huduma yake, mafarakano, watu wake wamwombee, maana madhehebu nayotaja kila moja lina watu wake, kwa hiyo wamwombee. Lakini mtumishi wa Mungu mwingine anaitwa Gwajima, kisiasa atapitia wakati mgumu sana. Roho ya kukataliwa kisiasa itampata. Yaani katika jimbo analokwenda kugombea linaonekana jimbo lake linamtapika mtu na linammeza mtu. Yaani jimbo linamtapika mtu na ambaye ni yeye yuko pale, alafu linammeza mtu mpya. Kwa hiyo kuna mtu mpya pale. Kwa hiyo huyu mtumishi aombe sana, kwa sababu kuna roho ya hatari sana pia itamuinda. Kwa hiyo watu wa Gwajima, huyu mtumishi wa Mungu, tafadhali mkiombee sana hichi kifaa, kwa sababu atakumbana na upinzani, atahuzunishwa, ataumizwa moyo, atakatishwa tamaa, atavunjwa na moyo, alafu kutatokea matengano baina yake na watu waliowategemea, na watamwangusha sana. Yaani kuanzia ndani kwenye uchaguzi wa ndani wa CCM, humo ndani kutatokea mafarakano ya hali ya juu, wataanza kumletea vita kubwa. Hata kama atapita ni neema tu, lakini vita ni kubwa na atafanya mchezo, naona tu kuanguka kwake na kuondoka kabisa. Ila akitumia nguvu ya ziada anaweza akapenya na watu wote watakuwa mashahidi. Imekuwa si rahisi. Kama atapita, atapita katika hali ya ngumu ya vita kali sana, atashuhudia. Kwa hiyo kupita kwake yeye si rahisi katika nafasi yake, lakini katika huduma yake pia atakuwa anapitia magumu, kwa sababu anaonekana ataondokewa. Kwa hiyo muombeeni dhidi ya kufiwa, muombeeni dhidi ya usalama wake mwenyewe, muombeeni dhidi ya nafasi, roho mbaya dhidi ya nafasi yake ya ubunge, ili aendelee kuwepo katika ubunge, aweze kuwakilisha kule mawazo ya kimungu, na ana mawazo mazuri sana. Namwombea Mungu amsaidie sana. Kuna mtumishi anaitwa, anaongoza huduma ya Efata, huduma ya Efata Tanzania. Huduma ya Efata yenyewe itakuwa na vita vya kiuongozi ndani yake. Yaani huyu mtumishi wa Mungu wa huduma hii ya Efata, yeye anaitwa Josephat Gwajima Mwingira, wanafanana hawa watu majina. Yeye atakumbana na mafarakano makubwa ya kiuongozi ambayo yanaweza yakagharimu, kuna watu wakawa wengine wanaondoka. Yaani kunaona kuondokewa na watu wake wa karibu, sio lazima wawe viongozi, lakini watu wake wa karibu wanaomhusu wanaonekana watamwacha kwenye huduma ama kufariki dunia. Kwa hiyo ombeni hayo mawili. Huyu mtumishi anapitia magumu, yatamvunja moyo kwelikweli, yatamsumbua kwelikweli mwakani. Mungu amsaidie aweze kuyashinda. Kuna mtu anaitwa Anthony Lusekelo anajiita mzee wa upako, ingawa siku hizi hasikiki sana, lakini hebu niseme, si amemtumikia Mungu na anamtumikia Mungu. Hebu niseme anatakiwa atengeneze na Mungu kwanza, kwa sababu kuna mambo ambayo mwakani yatakuwa ni ya maumivu moyoni mwake. Moyo wake utaumia sana, yatamuumiza, na mengine yatamvunja moyo. Asipokaa sawa, inaweza akamfanya akavuruga mambo mengi sana ya maisha yake mwenyewe, yaani pengine akasema mambo ya ajabu, yaani yakamfedhehesha. Sijui tunaelewana vizuri. Kuna fanana fanana kidogo, na yeye atapitia wakati mgumu sana. Sijui huduma yake vizuri, jina lake, lakini yaani huduma yake atapitia wakati mgumu sana katika huduma yake Anthony Lusekelo. Aombewe tu ili avuke, kwa sababu ni mapito haya ninayozungumza, ni mambo yatakayotokea. Sio tu mapito, ni mambo wakati mwingine ni hatari. Mtu asipoombewa ama asiposimama na Mungu, yanaweza yakagharimu hatari kubwa, kwa sababu ni alama nyekundu ya mapito. Hao watatu hao wanapita kwenye mapito mekundu ya alama nyekundu, yaani mapito yanayogharimu maumivu makali yanaweza kutoa matone ya damu. Sasa maana yake kufiwa ama kuumizwa kiasi ambacho mpaka unasema hii dunia kwa nini nipo? Waombewe sana. Wakati mwingine watu hawa, watu kama sisi waga tukiumizwa hata watu hawajui, lakini tunaugulia ndani kwa ndani. Nadhani nimeshazungumza kiasi cha kutosha kwenye eneo hilo, labda nisikie tena eneo lingine.
Tunashukuru ndugu mtumishi, tunashukuru kwa hayo ambayo unasema.
Ndio,
Nafikiri umesema mengi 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 sana.
yaani ilibidi niandike kwa sababu ningeweza kuyasahau mambo, singeweza kukariri.
Ndiyo, naona una mengi na nafikiri hii ya kusema nabii wa ishara Tanzania ilibidi iwe ya dunia, maanake hayo mengi unaongelea mpaka ya dunia.
Ni kweli, ni ishara.
Sasa
Na wengi sana wanasema hivyo kwamba wewe sio nabii wa ishara tu Tanzania, ni dunia.
sidhani kama ukisema ishara Tanzania inatosha, kwa maana umebeba mengi ya dunia, ya Tanzania na dunia nzima.
Amen. Kabisa kabisa,
Labda nikuulize swali lingine tu kuhusu dunia, hali ya dunia kwa mwaka huu,
ndio kwamba habari za dunia zitasema mambo gani?
kwa mwaka huu mzima.
Habari za dunia mwaka huu, kwanza kabisa kutaibuka mambo ya siri ambayo yalifichika muda mrefu, mambo ambayo ni ya ajabu ajabu ama ya kutisha ama ya aibu. Kutafunuka mambo ya aibu pengine kwa wakuu wa mataifa huko na wa nchi. Yaani taarifa zitakuwa zinafunua mambo ya siri na ya aibu yanafunuka, na itaambatana na mambo mengine ya mahusiano yatakayokuwa ni ya aibu na yatakayokuwa ni ya baraka. Yaani ndoa nyingi zitafungwa na kuna ndoa nyingi zinakwenda kuharibika, zingine na makashfa juu kwenye dunia. Taarifa hizo zitasikika na watu watasikia. Lakini nimeona maandamano makubwa ya kuondoa viongozi kwenye nafasi zao. Katika hayo mataifa kutavurugika sana, mataifa yenye majina S, J, A yatahusika, mataifa yenye majina T kama Taiwan, na Tanzania pia haiko salama sana. Tunaweza kusema tuko salama, lakini wakati mwingine sio salama sana. Majina T, B kama vile Burundi, K kama vile Kenya yatahusika katika mambo ya hatari sana. Na mfano Kenya, rais wao atapatwa na mgogoro mzito wa uongozi pamoja na dalili ya kuondokewa na kiongozi ama kiongozi kujiuzuru ama yeye mwenyewe kutakiwa kuondoka katika nafasi yake kwa njia yoyote ile, pengine ya maandamano pia. Huyo Ruto. Lakini Kenya hiyo pia ni miongoni mwa nchi zitakazokumbwa na mafuriko pia kama Tanzania. Na jambo lingine ni ajali za anga pamoja na naposema ajali za anga watu hawaelewi. Majina ni tisa. Tisa huwa inamaanisha nuru inayotoka angani. Tisa huwa inamaanisha nuru inayotoka angani. Tisa huwa inamaanisha uzazi. Sasa maana yake nuru inayotoka angani, alafu na mbili ambayo inamaanisha kufarakana. Sasa kufarakana huwa ni ajali, huwa ni ajali. Kwa hiyo Kuna ajali za vyombo vya anga. Achana na hivi hizi ulizosikia mwaka huu za mwisho, hizi unazoziona ni dalili, ni dalili, sio yani, ni dalili za matukio ya mwaka huo unaokuja. Siku zote nimekuwa nawaambia watu mwaka unaishia mwezi wa 9. Haya uliyoona ni dalili za mwaka ujao. Kwa hiyo ajali za magari, ajali za ndege pamoja na majini, watu wakemee hayo kwa jina la Yesu Kristo. Kafara la Yesu likayameza hayo yasiweze kuleta madhara yoyote. Mataifa muhimu kama Israel, taifa la Israel, kutakuwa pia na mvua nyingi na mafuriko pale, lakini kutakuwa na maandamano na vikao vingi vinavyohusu viongozi wao wawajibishwe ama waondoke baadhi ya viongozi. Lakini kutakuwa na assembly, kutakuwa na kusanyiko Israeli. Lakini sio Israeli tu, kunaonekana kutakuwa kuna mahangaiko katika hapa Mashariki ya Kati hapa, mataifa haya ya Israeli, alafu Iraq, Iran, sijui India, taifa la haya mataifa haya yenye majina I. Lakini mwaka huo pia ni mwaka ambao taifa la Russia na lenyewe litakuwa katika mgogoro wa uongozi, yaani kutakuwa kuna mapambano ya chini kwa chini dhidi ya rais wao, kutakuwa kuna kama maandamano dhidi ya uongozi, lakini pia kutakuwa na assembly Russia watakaokuwa wanakusanyika, hata na India pia, kwa ajili ya viongozi wao, yaani kwamba waondoke, wawajibishwe. Mambo kama hayo yanaonekana wazi kabisa katika ulimwengu wa roho, na wale ambao wamejaliwa neema kama hii pia watayaona haya kwenye ndoto zao, kwenye maono yao na mafunuo yao. Marekani na Uingereza zenyewe, UK na USA, Amerika itakuwa katika mapambano ya kivita. Amerika itakuwa katika mapambano ya kivita, na sio tu mapambano ya kivita, yaani itakuwa katika mapambano ya kivita na kutengeneza uongozi, mfumo wa kiuongozi. Sasa wakati mwingine inaweza ikawa hapa kutakuwa kuna mambo fulani ya kiutawala ya Marekani yatakuwa yanaleta mgogoro kwenye taifa. Trump ndio yuko pale, Donald Trump kwanza atakuwa ana upinzani mkali sana mwakani. Donald Trump atakuwa na upinzani mkali sana mwakani, yaani atakuwa katika hali ya kupingwa pingwa. Sasa inawezekana ni hayo mambo ninayoona ya kiuongozi na masuala ya kivita ama masuala ya kujenga taifa la Marekani, kutakuwa na mgawanyiko kwake kumuhusu yeye Donald Trump, atashuhudia mgawanyiko ambao utakuwa unafanyika pale. So mambo yote ya kidunia ya jumla yatakayotrend, nimesema ni haya: ajali kubwa, viongozi kutolewa madarakani kwa maandamano, mafuriko makubwa, pamoja na masuala ya kiutawala. Hayo ndiyo yanayokwenda kutokea mwaka ujao, na watu ambao wanahitaji kujifahamu mwaka huo ukoje, utanipigia namba yangu ya simu 0715645150. Nadhani tutakuwa tumefika mwisho wa haya maswali yako, ama kuna swali lingine? Nadhani ni mwisho.
Nikushukuru mtumishi kwa hayo mengi ambayo umetujulisha.
Ndio,
Na sisi tutakuwa tukikufuatilia na kufuatilia haya na kuwaletea watazamaji kila inapopata muda na nafasi, basi tutakuwa tukiwajulisha kwa yale yote yatakayokuwa yanatukia, aidha hayo uliyosema na mengine.
ndio. Amen. Amen.
Katika hayo uliyosema tutakuwa tunakumbusha watazamaji wetu moja baada ya lingine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nikushukuru mtumishi, endelea kuwasaidia Watanzania na endelea kujulisha kila unachoelekezwa na Mungu, basi iwe rahisi kuwaponya watu kwa namna hiyo ya kuwatangazia bila kuogopa.
Amen. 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 Amina. Zaidi ya yote niwakaribishe Wale walioko Tanga, madhabahu yangu kule Tanga iko Mwakizaro, uwanja wa Chui. Ukifika pale uwanja wa Chui uliza tu huduma ya ukombozi ya Nabii wa Ishara Tanzania, lango la baraka pale Tanga. Uliza pale mahala penye ukumbi wa maombezi, penye ofisi za ghorofa, utaonyeshwa ofisi yangu iko pale, na yupo mtumishi ambaye yuko pale anakesha kwa ajili ya mambo ya watu. Lakini wale ambao mnahitaji kuungana nasi, tuko hapa Mbezi, daraja la bluu, Mbezi mwisho pale kwa Magufuli. Tunaiangalia stendi ya Magufuli, ndio hii hapa, tunaitazama ile pale. Kwa ukifika stendi, wewe waambie wale watu wa usafiri, nipeleke njia ya kwa Yusufu, daraja la bluu, utaletwa mpaka hapa kwenye kitovu cha unabii wa kitaifa na mataifa, na Mungu atakwenda kukufungua. Kuna mafundisho ya ufunuo ya hali ya juu yatakayofanya maisha yako yawe salama wakati wote, siku, miezi na mwaka. Barikiwe sana.